Pastor through Mungu akaona mambo yenye napitia, akaniambia hivi na hivi, akaniombea, and to my surprise pastor aliniambia 2 weeks, enda na Mungu atakufungulia njia. That was on Tuesday, yes.
2 weeks. Ehe.
On Tuesday I came here on Sunday. That Sunday nikuja nilikuwa na ushuhuda kwamba nilikuwa nimeitwa interview that Monday kazi. Yes. So nilienda nikapatana na huyu mwenye alikuwa ameniita na nashukuru Mungu nilipatiwa kazi. Nikaanza.
Job umeingia lini?
Yeah, job nilianza by Tuesday, nilikuwa nimeshaanza, though kulikuwa na hizi vitu ndogo ndogo, uniforms and everything, but through him nimezipata pata na nashukuru Mungu na naweza waambia nimeona Mungu ni wa kweli. Through this church na maombi ya pastor vile aliniambia, it's true and it's working. Sawa.
Na nakumbuka hiyo siku sikuwa na maneno mingi na wewe. Sikuwa na story mingi na wewe hiyo siku. Sikuwa na story mingi.
Pastor ako na 5 minutes na akaniambia enda 2 weeks kuja niongeleshe. And hata wiki moja haikuisha. Now I'm here.
Sasa umekuwa milioni mtarajiwa sasa.
Through Mungu nitakuwa tu. Nitafika hapo.
Hey! Sishangilie Bwana hata wewe. Eh? Kama tuletee wengi. Eh? Tuletee wengi tu wakuwe milionea watarajiwa. Mwaka moja tu ndege inaondoka. Eh? Sio ndio furaha? Unaweza tu advise aje? Unaweza tupatie advice gani? Wengine aidha wanakaa wana kazi kama hizo.
Kitu ya kwanza Mike najua si vizuri kunyamazia mambo yanakusumbua. Na hata kama kila mtu anasema anajua Mungu, kuna watu wanajua Mungu, anajua njia zaidi. So ni vizuri kuongelesha mtu kama vile mimi niliongelesha huyu na through him nikakuja kwa pastor. And through the pastor at least unajua nilikuwa na mambo mingi kwa kichwa. Nilifika to a point where I was giving up. He knows the story. Ni deep sana.
Hata mimi hiyo siku ulikuja nilikuwa hata mimi hiyo siku ulikuja nilikuwa naumiza sana kwa kichwa.
I was giving up in life.
Ndio nani nikakwambia 5 minutes nikakuongelesha.
Yeah, so now I'm okay. Nafurahia at least. Siamki na stress vile nilikuwa naamka na stress kila siku.
Oh, na familia sasa irudi kwa sasa, ndio?
Yeah.
Eh? Sasa pesa iko, kaa vizuri. Eh?
Yes.
Ama kule kwa dunia vizuri kabisa. Eh? Mimi nasema kula kilicho chema. Kwani kutumia pesa kwa kitu ambao si chakula? Wengi ambao tuliombea hapa wakabarikiwa sasa hivi wanazitumia hizo pesa kwa vitu ambao si chakula. Eh? Si ni kweli?
Yes.
So asante sana brother, Mungu akubariki.
Amen.
Shangilie makofi yake. Hey! Asante sana Kamau.